Kila mmoja hapa alikuwa mdogo, kwa wale ambao wanaanza, wakati tunaanza kufunga kwamba bismillah, sasa tunaanza kufunga saumu ya Ramadhani. Ile siku za mwanzo ilikuwa tabu, lakini baadaye tukazoea swala la kufunga ikawa ni jambo la kawaida. Sasa hata hizi al-akhlaq unatakiwa ujizoeshe mpaka ziwe ziende mpaka iwe ndio tabia yako. Zikishakuwa tabia yako hautaziacha. Qala Allahu Ta'ala, qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha, hakika amefaulu mwenye kuitakasha nafsi yake. Nafsi yako ikawa iko vizuri, kwa sababu hizi tabia asili yake ni nafsi. Hizi tabia asili yake ni fuadi. Wa innama ju'ila al-lisanu ala al-fuadi dalila. Hata maneno ukimwona mtu anazungumza ujue yale maneno yako wapi? Yako moyoni, ndio mtu anayatoa. Kitendo, Mtume asema idha saluhat saluha aljasadu wa idha fasadat. Kwa hiyo moyo ukiwa mzuri, yale matendo unayofanya yanatoka moyoni. Ikifikia mtu anapiga, ujue moyo ulishaanza kuzungumza, piga, alafu ndo akapiga. Ukiona mtu anatoa sadaka, anza kuzungumza, toa sadaka, ndo anatoa sadaka. Kuzungumza, ndio maana anaonyesha ile taadhima. Sasa Mungu anasema mwenye kuitakasha nafsi yake akaitengeneza vizuri, ikawa haina vifundo, ikawa haina kibri, mtu huyu amefaulu. Ama yule atakayeichaniza akaichafua nafsi yake, akaifanya kuwa ni kitu duni, kibri ndio kimo kwenye nafsi yake, jeuri imo kwenye nafsi yake, yale yote mabaya ndio yanapatikana katika nafsi yake, mtu huyu ameanguka, na maana akapata hasara kubwa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema aktharu ma yudkhilu an-nasa aljanna taqwallahi wa husnul khulq, zaidi ya ambacho kinamuingiza mtu peponi, kinawaingiza watu peponi ni kumcha Mwenyezi Mungu na tabia nzuri. Ukiwa na tabia nzuri ukamcha Mungu kisha ukawa na tabia nzuri, shekhe, kwako pepo ni jambo dogo sana. Haya ni katika mambo ambayo mtu anamuingiza peponi zaidi. Akmalul mu'minina imana ahsanuhum khuluqa, mkamilifu mno wa waumini kwa imani ni yule mzuri wa mno kwa tabia. Ukiwa na tabia nzuri ni alama kwamba wewe imani yako imekamilika. Kama hauna tabia nzuri, imani yako bado haijakamilika. Innal mu'mina la yudriku bihusni khuluqihi darajata as-sa'imi al-qa'im, hakika muumini hudiriki kwa uzuri wa tabia yake daraja ya mwenye kufunga na mwenye kusimama usiku anapata daraja. Ukiwa una tabia nzuri, una heshima kwa wazazi, una heshima kwa watu wazima, una heshima kwa viongozi, una heshima kwa ustadhi, kwa yule anayekufundisha, ukawa unatekeleza wajibu wako wa kumheshimu. Mtume anasema wewe utadiriki, unapata daraja la mwenye kufunga. Ni sawasawa na mtu aliyefunga, aliyefanya ibada ya kufunga, ni sawasawa na mtu aliyefanya ibada ya kusimama usiku. Hii yote ni kuishiria kwamba jambo la tabia nzuri ni jambo tukufu, ni jambo kubwa, ni jambo ambalo lina fadhila kubwa. Kwa tujipambeni na tabia nzuri. Wa inna nasa la yanzuruna ila jamali wajhika, na hakika watu hawatizami uzuri wa uso wako, wala jiddati thiyabika, wala upya wa nguo yako, walakinnahum yanzuruna ila akhlaqika, lakini wao wanatizama tabia zako. Mtu kama wengine wanasema hapendwi mtu, anapendwa pesa. Hiyo wao ndio msimamo wao, lakini sisi tunasema hapendwi mtu, inapendwa tabia. Hapendwi mtu, inapendwa tabia. Hapendwi mtu kwa sura.